Kwa majina naitwa Dr. Atanas Masele, ni daktari bingwa wa kinywa na meno au oral and maxillofacial surgeon kwa kitaalam, na pia nimebobea kwenye upasuaji wa watoto wenye midomo wazi. Sasa sisi kama Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau tumeandaa kambi maalum ya upasuaji wa watoto wenye midomo wazi na itaisha tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2024. Katika kambi hii watoto tutakaowaona na kuwafanyia upasuaji ni wale ambao wana midomo wazi au tushazoea kuita midomo sungura, watoto wanaoanzia miezi 3 ambaye atakuwa walau awe na kilo 5 na wingi wa damu unaofikia 10 kwenye kipimo cha damu ambacho kitaalamu kinajulikana. Kwa hiyo katika kambi hii wagonjwa hawa watakuwa wanafika hapa hospitali. Wakifika hospitali watapokelewa kwenye idara ya kinywa na meno, pale watasajiliwa, watafanyiwa vipimo, basi wakiwa na vigezo ambavyo vinatakikana watafanyiwa upasuaji wa midomo wazi, na baada ya upasuaji watoto hawa tutakaa nao kwa siku 2 kwa ajili ya kuendelea kuangalia kwa ukaribu na kuendelea kupata dawa. Baada ya hapo wanaruhusiwa kurudi majumbani. Sababu hasa ya kuja na kampeni hii ni uwepo wa tatizo hili katika jamii. Kwa muda mrefu watoto hawa tumekuwa tunaona wanakuja mmoja mmoja, na katika jamii tunajua wapo wengi, lakini kwa vile hii hali inaendana na unyanyapaa, wazazi wengi wanawaficha, na wazazi wengi ambao ni familia duni, wengine wanashindwa kuwapeleka sehemu za kutolea huduma labda kutokana na kukosa fedha. Sasa kutokana na wadau kupatikana na hospitali ya mkoa kushirikiana na wadau kwenye kutoa huduma hizi bure, ndio maana tukaona tuje na hili zoezi ili taarifa ziwafikie kokote waliko kwamba haya matibabu ni bure, mgonjwa hatachajiwa chochote atakapofika hospitali. Mdomo sungura ni ulemavu wa maumbile ya mdomo, tunasema malformation kitaalamu. Na kwa kawaida mdomo sungura ni ulemavu unaotokea mara nyingi zaidi eneo la usoni, tunasema commonest malformation kwenye eneo la uso. Kwa hiyo unatokana na maumbile kutokamilika, maumbile ya uumbaji. Mtoto akiwa tumboni mwa mama bado anatengenezeka, yale maumbile hayakamiliki. Kwa hiyo anapokuja kuzaliwa anakuwa na maeneo yako wazi, na kutokana na hali hiyo watoto hawa kwa kweli tunaona wanapata shida kwenye kula, hawawezi kunyonya kwa sababu mtoto ili anyonye mdomo inabidi uwe umekamilika ili aweze kuvuta ile chuchu ya mama, lakini panakuwa wazi pale, kwa hiyo wanakuwa hawawezi kunyonya, wanapata utapiamlo, lakini pia wanapata uambukizi wa njia ya hewa kwa sababu wanakuwa wanapaliwa sana, na ndio shida ya mdomo sungura, na ndio sababu ikatupelekea tuweze kuwafanyia matibabu ili basi waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Matibabu ya mdomo sungura ni ya muda mrefu kutokana na ukubwa wa tatizo, kwa sababu kuna mdomo sungura ambao umechanika kidogo, lakini kuna mwingine ambao umechanika sana. Kwa hiyo sasa matibabu yanaanzia pale mtoto anapozaliwa. Kama mdomo sungura ni mpana sana, kuna kitu tunakiweka kinaitwa nasoalveolar mold kitaalamu, ambacho kile kifaa kinazuia usiendelee kutanuka jinsi mtoto anavyokuwa. Na akifikisha miezi 3 hapo tunafanya upasuaji wa kwanza. Tunaita upasuaji wa kwanza kwa sababu upasuaji unaweza ukawa mwingi sana kutokana na shida ilivyo. Kama shida ni kubwa, ina maana tunaweza tukafanya hata upasuaji mara 3 au mara 4, lakini kama shida ni ndogo, basi tunaweza tukafanya upasuaji mara moja, mdomo sungura ukawa umepona. Lakini pia katika matibabu hayo zinahitajika idara zingine. Kwa mfano, idara ya sikio, pua na koo tunashirikiana nao, idara ya watoto, plastic surgery, na idara ya nutrition, watu wa lishe tunashirikiana nao katika kuwatibu watoto wenye midomo sungura. Wastani kwa mwezi tunaweza tukapata watoto wenye ulemavu wa mdomo sungura 10 mpaka 15 kwa mwezi. Kwa hiyo ukipiga kwa mwaka unapata takwimu jinsi ilivyo, na inaonyesha kwamba katika vizazi Vizazi hai 700 kunaweza kukawa na mtoto mmoja mwenye mdomo sungura. Kwa hiyo hawa watoto wengine wanazaliwa hapa hapa kwetu, wengine wanazaliwa hospitali za wilaya huko, wengine wanazaliwa mikoa ya jirani. Kwa hiyo wengi huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufuata matibabu. Mdomo sungura tunaanzia miezi 3, lakini kwenda juu hatuna umri ambao kwamba mtu hawezi kufanyiwa. Kwa hiyo hata akiwa mtu mzima amekaa na ile hali kwa muda mrefu anafanyiwa na anapona vizuri. Kwa hiyo hata watu wazima kama wakisikia haya matangazo basi wanakaribishwa kwa ajili ya kupata huduma. Kwa kawaida matibabu haya kama yasingekuwa yanadhaminiwa yangegharimu kati ya 300,000 mpaka 500,000 kama yasingekuwa yanafadhiliwa, lakini kwa ajili ya wafadhili basi yanakuwa hayalipishi chochote. Wazazi wenye hatari ya kupata watoto wenye midomo wazi ni wale ambao wanatumia vilevi wakati wa ujauzito au mazao ya tumbaku au hawahudhurii kliniki na kutumia zile dawa za foliki au wanatumia baadhi ya dawa za hospitali ambazo na zenyewe zimeonekana zinaweza kusababisha kupata mtoto mwenye mdomo wazi. Dawa hizo kama zile ambazo zinatumika kutibu kifafa. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba kwa mama mjamzito basi aepukane na vilevi na visababishi hivyo ili asije kupata mtoto mwenye midomo wazi.